Fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wote kwa kweli kwa kuendelea kutuunga mkono katika mambo haya ambayo huwa tunayafanya. Tunawashukuru kwa kutuamini, tunawashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, na siku zote mmekuwa mkitushika mkono. Na katika kutushika mkono huko ndio maana tumeendelea kuwa na tamasha hili na limekuwa likiwa bora kila mwaka. Cheza ngoma peke yao wako 3,700. Kwa kweli huo ni ugeni mzito sana kwetu, lakini tunawashukuru kwa kuja, asanteni sana. Najua wengi mmetoka mbali na wengine ni wenyeji hapa, hivyo kipekee kabisa ni washukuru na kuwapongeza vikundi 82 vya Mbeya mjini. Ninawapongeza sana kwa sababu nyinyi mmejitokeza kwa wingi na kwa hivyo mmekuwa na utayari wa kuwapokea wenzenu. Lakini kujitokeza kwenu kwa wingi maana yake zawadi nyingi zitabaki hapa, si ndio jamani? Nyinyi mkifanya wakati mnauenzi utamaduni wetu, sisi kama Tulia Trust ni kazi yetu kuwasaidia ili muendelee kuenzi utamaduni wetu, lakini wakati mkifanya hivyo muendelee na ninyi kujipatia kipato, yaani muone kuenzi utamaduni wetu. Kucheza ngoma ni shughuli ya kiuchumi na ndicho ambacho tunakifanya. Ndio maana pamoja na kwamba kuja hapa kwenye tamasha unakuja bure, hujalipa kiingilio. Vikundi vyote hivi vya ngoma hakuna kikundi hata kimoja kilicholipa kiingilio. Wakati tukifanya hiyo kazi ya kuwafanya nyinyi mpate maendeleo kwenye vikundi vyenu, tunatamani pia muendelee kuurithisha utamaduni wetu. Na hivyo nitumie fursa hii kuvishukuru sana vikundi ambavyo vina watu wa rika zote. Kwa nini ni muhimu kurithishana utamaduni wa nchi yetu kutoka kizazi kimoja na kizazi kingine? Wanapokuja hapa watu ambao wanatamani kujifunza kuhusu kabila fulani watakuwa wanaenda sehemu fulani, basi wanawakuta machifu hapo, wanawaelekeza namna wanavyofanya mambo huko. Utamaduni wetu wa Tanzania tutautunza sisi wenyewe, tutaulinda sisi wenyewe, na kupitia tamasha hili ambalo sasa ni msimu wa 8 tumejidhatiti kufanya kazi hiyo kikamilifu kabisa. Sababu shughuli ikiandaliwa kama hivi, kama hamkuja haitokuwepo. Nitumie fursa hii kuwashukuru vikundi vyote vilivyotoka mbali kuja kuungana na sisi hapa. Kipo kikundi anzilishi nadhani pata zawadi. Na sisi kwa nini tunaendelea na matamasha haya? Ni kwa sababu kadri tunavyosikia hadithi nzuri, kadri tunavyosikia simulizi nzuri kutoka kwa hawa ndugu zetu ambao tumekuwa nao miaka yote, namna walivyotoka hatua moja kwenda nyingine, namna ambavyo wametoka kwenye nyumba za nyasi kuelekea kwenye nyumba za bati, namna ambavyo wameweza kusomesha watoto, na sisi tunatia bidii ili tuwasaidie Watanzania wengi zaidi. Lakini mtumie fursa hii vizuri. Fursa hizi kwa sababu haziji kila wakati, japo zinakuja kila mwaka. Kipindi zinapokuja basi itumie kikamilifu ili ikusaidie kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine.
Kwa kupitia Tulia Trust Fund kuna kina mama wajasiriamali ambao tunawajengea uwezo pamoja na vijana katika kuimarisha biashara, lakini pia kuwajengea uwezo wa kifedha hasa kielimu. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wote wa Mbeya kwamba tuweze kuitembelea benki ya CRDB na kuweza kuwa na accounts, lakini pia tuweze kupata ile mikopo ambayo itatusaidia kusonga mbele. Na tuna mikopo ya Imbeju ambayo mikopo ile kimsingi haina riba na ni ya kina mama. Sasa niombe tu kwamba tunapopata mikopo hii tutumie fursa ya kurejesha vizuri ili tuweze kuhudumia na wengine.
Kuhamasisha ngoma zetu za asili, na kwa maana ya kusema kwamba tunaamini kwa jambo moja kubwa unaturudisha pamoja kama Watanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na digrii wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.